Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Bwana, drama zinaendelea kutoka pande za East Africa and South Africa. Hapa moja kwa moja leo hii nakuletea ile ambayo inahusiana na mwanadada ambaye si mwingine bali ni Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady, ambaye ni mfanyabiashara na mjasiriamali mkubwa sana ambaye ana juhudi to the maximum, akiwa pia vile vile kama social influencer ambapo ana followers zaidi ya milioni 6,300,000. Sasa Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady ni kwamba ameibua gumzo baada ya kutinga nchini kwao Uganda majuma machache yaliyopita kwa ajili ya kumtambulisha anayedai kuwa ni mumewe almaarufu kwa jina la King Bae. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba vyombo vya habari nchini humo ni kwamba katika majuma kadhaa yaliyopita viliripoti kuwa Queen Bae, wakimaanisha kwamba Zarina Hassan na King Bae ambaye ndo huyo jamaa ambaye anayetarajiwa kumuoa Zari, walikuwa mjini Kampala, Uganda, wakitokea maskani kwao nchini Afrika ya Kusini, yani kule kwa Madiba South. Ni kwamba Zari alionekana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe jijini Kampala, ambapo alipokelewa na gari alilokuwa akilitumia alipokuwa mwenyewe au mumewe marehemu Ivan Ssemwanga lenye plate number la jina la Ivan 9. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba awali hakufahamika vyema kuwa kama Zari na King Bae walitua na ndege moja, lakini uchunguzi ulibaini kwamba wawili hao walifika na ndege tofauti. Baada ya wawili hao kuelekea pande za kupokelewa kwa wakati tofauti, kisha wakaungana pamoja. Jambo zuri ambalo lililomfurahisha zaidi Zari ni namna ambavyo kuna mtu alikuwa akimfundisha King Bae lugha mbalimbali kama vile Luganda, Lusoga na Kiswahili. Sasa Zari ambaye ni mama wa watoto watano, ambapo ni kwamba wakiwemo wawili aliozaa na star wa Bongo Flava Nasib Abdullah Diamond Platnumz, ni kwamba alionekana kuwa na furaha muda wote huku akitupia mtandaoni video ambazo alizokuwa amemziba King Bae asionekane live. Kama kawaida yake ni kwamba hajamuaga akiposti picha akiwa na mpenzi wake huyo, yani King Bae, huaga haonekani, yani haonyeshi sura. Kwa hiyo huaga anaonyesha tu baadhi tu ya vitu, sana sana sura pale huaga inawekwa blur, kivuli au mikono au vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba Zari aliposti kama kawaida, lazima uwaga ana share vitu vinavyo happen katika maisha yake katika page za mitandao ya kijamii hususan Instagram, uwaga ana share kule kwa ajili ya kuonyesha mafans wake, kuinspire na kuonyesha what's going on, what's happening, what's popping. So kitu kilichotokea ni kwamba kama kawaida ni kwamba Zari alikuwa akionekana akiwa na furaha na akawa anaposti video hizo katika mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo alikuwa anaandika kama maneno baadhi ya caption fulani hivi kama vile hello Uganda, Queen Bae, yani hapo akimaanisha Zari yupo hapa. Aliandika Zari katika ukurasa wake, katika kurasa zake za mitandao ya kijamii. So kitu kilichotokea zaidi ni kwamba Zari yupo katika ziara, alivyokwenda Uganda alikuwa katika ziara inayo kwa ajili ilikuwa inatoa lengo na lengo lake mwenyewe Zari ni kwa ajili ya kumtambulisha King Bae ukweni, na yani alikuwa anampeleka huyo jamaa ambaye yupo naye katika mahusiano kwa sasa ukweni, yani kama vile kwa ajili ya kwenda kumtambulisha ili pia familia ijue kwamba Zari yuko na nani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo it means kwamba the relationship kwa sasa hivi iko official, ni kwamba Zarina Hassan yuko happy na yuko na huyo jamaa anayekwenda kwa jina la King Bae ambaye bado ni mysterious, bado watu hawajamfahamu exactly ni nani, kwa sababu huaga sana sana katika page kama nilivyosema ni kwamba katika page za Instagram na page nyingine za mitandao ya kijamii Zari akiposti naye picha huwa anamficha. So kitu kilichotokea ni kwamba baada alikwenda huko, ziara ya Zari kwenda Uganda ni kwa ajili ya kumtambulisha, na baada ya hapo alielekea nchini Uganda, alielekea nchini Kenya kwa ajili ya kuungana na rafiki yake. Alienda kwa ajili ya Kwa ajili ya mkutano wao. Kulikuwa kuna mkutano mwingine huko pande za Kenya. Kwa hiyo Zari alivyotoka Uganda alienda Kenya kwa ajili ya kuwawezesha wanawake wa nchini humo, kwa sababu nadhani watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba mwanamama huyo Zari the Boss Lady huwa anajitahidi sana kutoa misaada, yani hususan kwa upande wa wanawake wa pande hizi za East Africa, huwaga anajitahidi sana kutoa misaada, yani anafanya sana zile charity work kwa ajili ya vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba ni takriban kama miezi miwili hivi tangu Zari alipodai kufunga ndoa ya siri na huyo jamaa anayefahamika kwa jina la King Bae huko nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Zari na King Bae au Mr and Mrs M wamekuwa kwenye mapenzi kuanzia Februari 14 mwaka huu alipomtambulisha rasmi jamaa huyo, ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu alipoachana na msanii Diamond Platnumz ama Nasib Abdul. So kitu kingine ni kwamba wakiwa Uganda ni kwamba King Bae alitarajiwa kukutana na baba mzazi wa Zari Hassan Tiale, yani huyo ndo baba mzazi wa Zari anafahamika kwa jina la Hassan Tiale, na pia vile vile ambaye ni tajiri aliyekuwa jijini Kampala baada ya kupewa taarifa kuwa jamaa huyo atafika ukweni hapo ambapo watasafiri hadi Jinja, sehemu ambayo Zari alizaliwa na kukulia huko. So that's what happened. Na upande wa pili ni kwamba katika kwa upande wa ex wa Zari the Boss Lady, hapo tunamzungumzia Diamond Platnumz, ni kwamba amepata mtoto wa kiume ambaye amejifungua mpenzi wake wa sasa hivi, binti kutoka pande za Kenya kule, nazungumzia 254 Tanasha Donna Oketch, ni kwamba amejifungua mtoto wa kiume hapo juzi alfajiri katika hospitali ya Aga Khan. So ni kuna furaha, tuseme ni kwamba kuna bonge la furaha hususan kwa familia ya Diamond Platnumz, familia ya Tanasha Donna Oketch, na pia vile vile kwa mashabiki wa watu hao wawili. Hapo nazungumzia mashabiki wa Tanasha, mashabiki wa Diamond na watu wengine wa karibu, ni kwamba Diamond amepata mtoto wa kiume. Hiyo nizo habari zimetoka kutokana na kutoka kwa mtu wa karibu sana na familia hiyo ya Diamond, ambapo amesema hayo kuwa Tanasha alijifungua juzi siku mnamo alfajiri katika hospitali ya Aga Khan mtoto wa kiume. So watu bado lakini hawajapostiwa au watu wengi sana yani hawajaweka public swala hilo kuhusiana na mtoto huyo wa Diamond Platnumz. Naona bado watu itabidi bado watu wanasubiria kwa hamu at least wapate kumuona mtoto huyo. So that's it, hicho ndio kitu kilichotokea. Lakini kwa upande wa huku ni kwamba Zari anadondoka pande za Tanzania, Dar es Salaam, ambapo kuna picha ameposti katika ukurasa wake wa Instagram siku ya hivi karibuni tu, ni kwamba kama vile leo ni kwamba Zari amedondosha picha katika ukurasa wake huo wa Instagram ambapo ameweka posti akiwa amelala kitandani, ambapo pia vile vile katika posti hiyo ameweka caption pale. Ukiangalia location pale juu ni Dar es Salaam, Tanzania, lakini pia ameweka caption ambapo caption hiyo ikiwa ni masaa 12 tu yaliyopita ameiposti, ameandika kwamba the places I'm trying to go require a whole different level of thinking. Alafu hashtag wait for it, alafu hashtag tena game changer. It means kwamba Zari the Boss Lady ana ziara ya kwenda Dar es Salaam Tanzania. Ndio maana ameandika hivyo, ameandika kwamba yani alivyoandika hivyo kwa Kiswahili ni kwamba sehemu ambayo anataka kwenda inahitaji awe na uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Kwa hiyo ndio hivyo, it means kwamba anataka kwenda Dar es Salaam, lakini kwa ajili si history jinsi ilivyo kati yake yeye na Diamond na vitu vinavyoendelea sasa hivi. Ukiangalia Tanasha amejifungua na yeye pia anaolewa hivi karibuni, so it means kwamba anahitaji kufikiria sana ili kusiwe na zile drama za hapa na pale, lakini still ni kwamba pale anapokuwepo Diamond, anapokuwepo Zari, basi lazima kutakuwa na drama na hilo litatokea, na chochote kitakachotokea tutakujulisha na tutakujulisha ni nini hasa Zari ameplani kwenda Dar es Salaam kufanya. So kuwa karibu na channel yetu, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu zaidi. Cha msingi zaidi kwako wewe kufanya ni kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote tunazodondosha katika channel hii. That's it. Hii ni East Drama. Kuwa karibu nasi And your boys out.